Vipi mpenzi mtazamaji wa D Online TV? Tunaendelea katika mwendelezo wetu ule ule wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa D Online TV ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Na leo katika mada yetu ya usiku wa mahaba leo nitazungumzia ni namna gani wewe mwanaume ufanye mwanamke akojoe haraka, mwanamke aweze kukojoa hata kama hisia zake ziko mbali. Ni namna gani ambavyo unatakiwa kufanya? Ukikutana na mwanamke wa design kama hiyo, labda ni mgumu kukojoa, kwa sababu sisi wanawake tulio wengi ni wagumu kukojoa. Kuna ufanyaji wa design nyingine ambayo naweza nikakuelewesha wewe mwanaume, ambao unaweza ukafanya kuhakikisha mwanamke wako anakojoa tena kirahisi kabisa. Ni kitu gani hicho ambacho unatakiwa kufanya? Baada ya kuwa mmeshachezeana, watu wote wawili mmeshakuwa romantic tayari kwa kuanza lile zoezi letu la mapenzi ya malavidavi nini kuwekeana. Ni kufundisha wewe mwanaume katika kufanya mwanamke wa design kama hiyo, yani kukojoa ni mgumu. Utamuingizia uboo. Ukishamuingizia uboo kwa polepole kwa hisia, hebu jitahidi mkono mwingine chezea kile kisimi chake kwa hisia. Yaani jitahidi utakapoingiza ile mboo imeingia polepole pole pole tena kwa hisia. Wakati imeingia huku unashika kile kisimi cha mwanamke, unakichezea, unakifanya fanya hivi na kidole huku unamfanya. Yaani usilemae ukakazana kukifanya kile afu ukaacha kufanya. Yaani unatakiwa vyote viwili kwa pamoja uweze kuvicontrol. Mfanye huku unachezea kale kadude hivi, huku unamfanya pole pole kwa hisia. Tena kama unaweza, kama ni mwanaume fundi, unaweza ukafanya vitu vitatu kwa pamoja. Huku umenyonyana lomas, huku unafanya kwa hisia. Amini wakati unafanya huku unashikashika kale kanini kakisimi ka mwanamke kwa hisia sana kwenye nchi. Usishike, ukishika haraka haraka unamtoa hisia zote. Ni rahisi kutoa hisia kwa sababu hisia za wanawake wengi zipo kwenye kale kakisimi. Kwa hiyo kikashika kwa hisia hatochelewa kukojoa. Tena atakojoa mpaka mkojo wa kawaida. Mtalowesha kitanda kwa sababu ukishakashika kale pale kwa hisia kali, ni lazima tu huyo mwanamke atawahi kukojoa haraka, na hilo bao litakalokuja ni bao la fujo. Kwa hiyo akiwa sio mtu wa kujicontrol vizuri, anaweza akatoa na ule mkojo wake wa kawaida kabisa. Ndio maana nishakutana na wanaume wakauliza maswali hivi, Love D, hivi ni kwa nini kuna baadhi ya wanawake wanakojoa hadi mkojo wa kawaida? Yaani wanakojoa shaha pamoja na mkojo ule ambao tunakojoa chooni kule. Nikaambia hiyo inatokea, inategemeana na jinsi ulivyomfanya yule mwanamke. Na bao inategemeana kwamba limekujaje lile bao, ndio inakuja inasababisha hiyo hali. Asante mtazamaji wa D Online TV, nikukumbushe tu tena usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza. Nitaendelea na kipindi chetu tena katika kipindi kijacho. Asante sana.